Kuchezea simu mwanangu. Hey, hey. Jamani, kaka yenu yuko wapi?
Yupo ndani huko kalala.
Ikramu na anapenda kulala mtoto. Ikramu!
Subiri uone.
Mtoto wa kiume unajivuta, unashindwa hata shauri yako ndugu yangu. Sio ukanilaumu mama hajaniita au hajanishirikisha. Sio unakuwa unajivuta vuta nini mtoto wa kiume? Jamani, mimi sina muda wa kupoteza, wewe kama unajivuta jivute. Mimi nimewaita watoto wangu. Acha kucheza game.
Hebu tumsikilize mama kwanza jamani.
Mimi nimewaita watoto wangu. Katika kuwaita kwangu mimi, maanake mimi binadamu, kwa mfano imetokea na nyumba zangu mbili. Sio kama sasa hivi ninazo, na nyumba zangu mbili na nyinyi watoto wangu mko watatu.
Ndio.
Sasa mimi nilivyoona nimenunua nyumba zangu mbili na shamba langu moja. Nataka nyumba mbili kwa sababu huyu mdogo wenu mdogo, mbili mpeni kile kiwanja wewe na huyu mgawane, kwa sababu mdogo wenu mdogo achukue nyumba mbili huyu.
Atupe nini?
Sasa mama, maamuzi gani haya? Akati mimi ndo wa kiume, lazima nipewe mimi niwaganisha hapa.
Wewe wa kiume vipi? Yaani eti sisi shamba ndo tugawane mimi na huyu.
Wewe. Hapo umesikia mama? Hizi sio kesi za kushindana hata nini. Wa kiume hapa anajulikana. Hapo wanipa mimi nawaganishia hawa.
Tunaangalia mwenye akili. Anaweza kawa kiume lakini ana akili.
Naomba subiri, ndio maana nimewaambia kwa mfano nimekufa nyumba zangu mbili, shamba langu moja. Mimi ninavyoona nyie mngekuwa na akili mngesema mdogo wenu mdogo achukue nyumba mbili kwa sababu anataka kusoma. Nyie mshakuwa wakubwa.
Sasa kwa nini mama mdogo?
Sasa mama, shamba unafanyia nini? Shamba unafanyia nini? Sasa hivi hapa mjini tulipo hapa shamba unafanyia nini?
Sio shamba nyie mtaamua kulima, kuuza, mtajua wenyewe, ila huyu nampa mbili.
Hapana, hapana.
Mimi ndo wa kiume mama, mimi ndo nawaganishia hawa.
Sasa hapa mjini mama, shamba unafanyia nini sisi? Hapa mjini hapa shamba ukabidhiwe shamba unalifanyia nini hapa?
Ndio maana nimeambiwa ni urithi. Mtaamua wenyewe kwenye mtaamua mgawane mfanyie, lakini huyu mdogo mpeni nyumba mbili.
Mimi siwezi kukubali mama, mimi siwezi kukubali, siwezi kukubali mimi, huwezi kunipa mimi shamba.
Sasa yani
Nyumba mbili nikabidhiwe mimi kwa sababu mimi ndo dada mkubwa na ikiwezekana mali zote mimi ndo niwe msimamizi.
wewe mbona unaropoka kama chizi? Wewe wa kiume au hapa wa kiume nani?
Eh?
Hivi nyie, ngoja niwaambie, kumbe nyie, yaani huo ni mfano, mnataka kuuana ndio iwe kweli na nyumba. Mfano tu nimewapa.
Mbona sijakuelewa?
Sasa si mfano, nyumba ninazo, shamba ninalo.
Ah.
Kabisa mama unazungumza.
Mimi ndo maana sisikilizaji, sikai kabisa kwenye vikao vyako, mambo kama hayo. Mimi nataka kunitoa povu hapa.
Kwa hiyo kondo hamna hivyo vitu.
Kwa hiyo viko wapi sasa? Ninavyo nyumba yenyewe tumepanga, na sijengi kwa ajili yenu nyie. Mimi nijenge kwa ajili yenu nyie, mtakuja kuniua. Iangalie ni hii haina hata akili. Yaani mfano tu, mfano umewatoa roho, mfano ndo nijenge mimi, si mtatuua nyie.
Kama
Umeona mwanangu atakuua. Yaani mfano wanagombania nyumba za nimeamini kweli hamna kitu, hamna kitu.